Mpendwa mtazamaji, mtu wa Mungu, nikukaribishe tena katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu ndicho kipindi chetu tulicho nacho, ambavyo inatupasa wanadamu wote kumkimbilia Yesu, maana ndiye tumaini, ndiye jibu, ndiye msaada. Siku ya leo tunapokutana tena mahali hapa, kukumbushe tena jina, naitwa Mchungaji Simon Gwamwanza wa kanisa la EAGT Mbagala, na namba zangu za simu ni 0754 44 79 66 au 0787 44 79 66. Karibu tuwe pamoja sasa, fuatana nami katika mafundisho haya leo. Najua kwa kusikiliza kwa utulivu na kuweka moyo wako wazi, kuna jambo ambalo Mungu atakufanyia. Mungu anapokutana na mtu, haijalishi mara ngapi umeombewa, mara ngapi umesikiliza, lakini ukiendelea kufungua moyo wako, na siku hiyo Bwana anakuwa ameweka tayari jibu kwa ajili ya mambo yako. Na ndio maana Biblia inatuhimiza kutokata tamaa katika mambo yoyote yale ama kutokuzimia. Na siku zote nasisitiza kwamba Mungu yupo hapo ulipo, na maandiko yanatuambia kwamba ufalme wa Mungu uko ndani ya moyo wa mtu, wala hautafutwi sijui twende wapi. Ndani ya moyo wako. Ukiamini na kufungua moyo wako, utayapata mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu ndani ya maisha yako, na Bwana hata kupungukia. Yeye ni rafiki wa wote wanaomtafuta. Nakumbuka Daudi alimwambia Sulemani mwanawe, akamwambia, mwanangu Sulemani, ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, Mungu ataonekana kwako, lakini ukimwacha naye atakutupa milele. Kwa kumpata Mungu ni pale unapoweka maamuzi ya kumtafuta kwa nguvu zako, kwa moyo wako wote. Na ndio maana tunaleta kipindi hiki pendwa kabisa, Kimbilia kwa Yesu. Maana yake kumtafuta ili umpate yeye, ili aweze kukusaidia. Kumbuka hatuna msaada mwingine si wanadamu nje ya Yesu Kristo. Uwezo wetu sisi una kikomo. Unaweza kumwamini mtu lakini ana kikomo. Kikomo chake pia ni mauti. Au akakusaidia akafika mahali akashindwa, akamwambia sasa nami nimeshindwa. Naweza kuwa mwaminifu kwako ama mzuri kwako, ukamwona yule namwamini sana, naweza kunisaidia, nikimwambia atanitendea hili na hili na hili. Lakini kafika wakati akaanza kuambia nami sasa nimechoka, tafuta ndugu zako. Sasa hiyo ni sura ya mwanadamu, lakini Mungu yeye kwa kuwa amekuumba kwa sura yako, nawe amekuweka kwa makusudi yake, hawezi kukuambia maneno kama hayo. Yeye huwa pamoja na mtu mpaka mwisho wa maisha yake, mpaka pale atakapokuwa pamoja nawe. Na leo nataka kuzungumza habari ya imani ya kweli. Imani ya kweli. Imani ya kweli katika kutufikisha makusudi ya kweli. Imani ya kweli katika kutufikisha katika makusudi ya kweli. Niombe. Baba Mungu, asante kwa mafundisho haya leo, na asante kwa ajili ya watazamaji ambao tayari wamekaa wakiwa na shauku kutoka kwako kutaka kusikia neno hili la imani ya kweli lituwezeshalo kupokea baraka, kupokea majibu kutoka kwako, imani iliyothibitika kutoka kwako. Sasa watazama wamekaa mbele ya TV hii wananitazama mimi, lakini naomba wageuze mawazo wakuangalie wewe ulianzisha imani hii, utakayotimiza imani hii. Na wakikutazama wewe, wakinisikiliza na kuangalia kupitia ujumbe huu ambao unauleta kupitia kinywa hiki, watapokea imani yao wakiweka kwako na kukuamini wewe, Mungu utendaye, Mungu ujibuye, Mungu uwezaye. Najua watapokea. Hata napokuwa naendelea kuhubiri, tayari kuna mtu atafunguliwa, tayari kuna mtu atapokea, tayari kuna mtu atainuliwa, tayari kuna mtu atabarikiwa, tayari kuna mtu atapokea mabadiliko ya kweli. Maana wewe neno lako ni amini na kweli. Utukuzwe Yesu kwa ajili ya hao wote waliokaa hapa mbele yako sasa wakikutazama wewe, kwa jina lako takatifu Bwana wa majeshi, amen.
Napenda kuzungumza habari ya imani ya kweli. Na imani hii leo nataka kuipata katika kitabu cha Waebrania. Nianze pale sura ya 10 mstari wa 38 mpaka nitaingia pale sura ya 11 ule mpaka mstari wa 3. Sura ya 11 kufikia mstari wa 4. Kwa nisikilize napozungumza habari ya imani hii ya kweli iletayo majibu yaliyo sahihi kwa mtu. Maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao, wala wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Tumo miongoni mwa hao walio na imani, imani yenye kuokoa roho zetu. Mstari wa kwanza sura ya 11, Biblia inasema, inazungumza maana ya imani. Sasa ule mstari wa 37 nasema mwenye haki, au ule wa 38 kwenye ile sura tuliyosoma ya 10, anasema mwenye haki anapaswa kuishi kwa imani. Mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mcha Mungu. Nikueleza katika kipindi kingine kilichopita ya kwamba haki ni hali ya uelekeo, utimilifu, ukamilifu. Ndio maana ya haki. Mcha Mungu mtimilifu, mwenye ukamilifu, ndiye anaitwa mwenye haki. Kwa anasema mwenye haki wa Mungu, anasema maisha yake ni ya kuamini. Kuamini ni hali ya kutegemea, kutarajia, kuamini. Na anasema akisitasita, Mungu anasema roho yake haifurahishwi na mtu mwenye imani anayesitasita. Hata ajaposema ana imani, lakini ameitilia mashaka imani yake. Anasema roho yake Mungu haina furaha naye. Unapotilia mashaka imani yako, unaitiliaje mashaka? Pale unaposhindwa kumwendea Mungu kwa utimilifu, kwa ukamilifu na kumtumainia yeye peke yake, ukaanza kuingiza vitu vingine ambavyo Mungu hajaviagiza uvitumie. Mfano, maandiko anasema, Kristo Yesu anasema, mtaomba kwa jina langu, mtaweka mikono juu ya wagonjwa kwa jina langu, nao watapata afya. Imani inataka imwamini Yesu kwamba Yesu amesema tukiomba kwa jina lake, tukaweka mikono kwa jina lake, watu watapata afya. Hapo tunapaswa kumtazama Yesu aliyetamka neno hilo na kulikubali na kulielekea na kuliamini na kulifanyia kazi. Kwa anasema mtu akisitasita, anasema roho yangu haina furaha naye. Roho ya Mungu kutokuwa na furaha nawe, maana hupati tena kibali kwa Mungu, na Mungu kukuangalia tena hawezi, maana umekuwa na mashaka juu yake. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo ya kwamba mtu mwenye hofu na mashaka hawezi kuivisha jambo lolote au likakamilika. Anasema mtu kama huyo ni sawa na bahari yenye mawimbi Kuliwa huku na huku, yanapigwa na upepo. Yale mawimbi yanakwenda kwa kadiri upepo unavyobadilika, ndivyo na mawimbi ya bahari yanavyobadilika. Sasa anasema mwenye imani anayesema anamwamini Mungu lakini hana mizizi katika Mungu ni sawa na bahari inayobadilishwa na upepo. Upepo kivuma kwenda kusi na bahari mawimbi yanavuma kwenda kinyume kuelekea kusi ama kusini, kienda kaskazini vivyo hivyo. Sasa nasema mtu wa Mungu hatakiwi kusitasita kwa namna hiyo. Anatakiwa awe na mwelekeo, amlenge yule aliyemwamini katika mazingira yoyote yale, akiwa mvumilivu na subira katika imani hiyo. Ndio maana anasema ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake kwa kungojea kwa uvumilivu hata katika mazingira yoyote yale. Lazima umtazame aliyesema, naye ni Yesu Kristo peke yake. Yeye anayo majibu ya hakika kwa kila mtu anayedumu kumtazama, asiyepeperushwa na upepo wa hali ya dunia, upepo wa hali ya tabia ya dunia. Mazingira ya imani yalivyo sasa hayawezi kumwondoa. Mara akaliacha tumaini alilonalo na kuanza kupokea mapokeo ambayo Yesu hajayaweka kwake. Ogopa neno hili anaposema roho yangu haina furaha naye. Ni huzuni Mungu akishindwa kukufurahia. Na maandiko anasema furaha ya Mungu ndiyo nguvu yetu. Furaha ya Mungu ndiyo kuponywa kwako. Furaha ya Mungu akufurahia, maana yake amekupenda. Mtu hawezi kumfurahia yule asiyempenda, hawezi. Bwana akikufurahia, maana yake amepata kibali kwake, maana yake amekufurahia, amekupenda. Na Mungu, na mtu akifurahia, maana yake una nafasi kwake, una kibali kwake, waweza kutamka lolote na huyo aliyekufurahia akakupa, maana amependezwa na wewe. Kwa muda mwingine tunashindwa kupokea majibu yetu kwa Mungu, maana Mungu hatufurahii. Na hatufurahii kwa sababu imani tulionayo hatujaelekeza kwake direct. Tuna mambo mengine ambayo yanatuhangaisha katika fahamu zetu. Hivyo Mungu anapoona anasikitishwa na mwenendo wetu wa imani. Kwa vinywa tunasema tunampenda Mungu, lakini katika uhalisia wa matendo hatufikii katika kiini, katika lengo la kumpendeza Bwana juu ya maisha yetu tuliyonayo au katika imani yetu. Anasema mtu huyo akisitasita, sina furaha naye. Ogopa neno hili. Mungu asipokuwa na furaha na wewe, maana yake anajitenga na wewe. Kwa hiyo katika imani yako uliyo nayo, hakikisha ndani ya imani hiyo unamfanya Mungu akufurahie, unamfanya Mungu achanue uso wake, unamfanya Mungu akupende, unamfanya Mungu akusogee, unamfanya Mungu aje juu yako, unamfanya Mungu akusikilize. Mtu ambaye nina furaha naye, hata napomwona akija namfurahia, na masikio yangu yanakuwa tayari kumsikiliza kuliko mtu ambaye ana uadui na mimi. Akija tu moyo wangu tayari unaanza kuwaza ana kitu gani anakuja, atasema nini. Kwa hivyo hata moyo wangu siwezi kumfungulia sawa sawa moyo wangu, hata kama namsikiliza huku nakuwa na waza na lengo gani. Mungu anasema mwenye haki anapaswa kuishi kwa imani bila mashaka. Mashaka yako hivi ni pale unapokuwa na mawazo kinyume na kila ambacho Mungu amekuamuru kukifanya, ukaingiza vitu vingine tena katika imani yako ulionayo, mapokeo yasiyotoka kwa Mungu, yasiyoendana na usahihi wa maandiko. Bwana anakushangaa unapoyaacha maandiko ya kweli kwa sababu ya dhiki na tabu unazozipitia, halafu unaanza kuiacha imani, unaanza kurukia na kudaka vitu vingine. Biblia inasema Mungu anakosa furaha juu yako, anakosa imani juu yako, hakutazami tena kwa usahihi.
Ikiwa na maana hata maombi yako hayaendi moja kwa moja kwake. Watu kama hao ndio maandiko yanasema maombi yao inakuwa ni kelele mbele za Mungu, kusifu kwao na kuimba kwao. Ndio maandiko yanasema, Mungu anasema niondoleeni kelele zenu, kwa sababu anaona ndani yako hakuna haki, wala huna imani ya kumpendeza. Maandiko yanasema kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Lazima uamini hayo na lazima umpendeze. Maandiko yanasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ukisoma Waebrania sura ya 6 kwamba bila imani hiyo huwezi kumpendeza kamwe. Imani ya kweli huwezi kumpendeza Mungu kamwe. Anasema maana kila mwendeaye lazima aamini, akubali moyoni mwake kwamba Mungu yupo, tena anasikia na anaweza kutenda. Na hapo kinachotakiwa si kuchanganya vitu vingine ambavyo Bwana hajaamuru vifanye. Sisi tulio wa imani, tulio wa Mungu, lazima tufanye yale ambayo Bwana ametaka tuyafanye, tusipokee mapokeo mengine. Amani ya Kristo pamoja nawe, uyajue haya na yalete mbele zako, maana Mungu ni mjuzi sana juu ya ujuzi tulio nao. Fahamu zake ni kuu sana, halafu hafichwi wala hadanganyiki na jambo lolote lile. Mwamini Mungu aliye hai. Niendelee kusoma maandiko haya katika hiyo sura ya 11 mstari wa kwanza, anasema, anafafanua maana ya imani. Sikiliza anapozungumza habari ya imani, ili upate kuikimbilia hiyo imani na kuishika, baada ya kukimbilia vitu visivyoweza kukusaidia kamwe. Najua navyo au vyaweza kuwa na matokeo ya muda mfupi, lakini imani nayotaka kuizungumza, kumkimbilia Bwana na kumtegemea, matokeo yake maandiko yanasema ni matokeo ya kudumu, matokeo ya milele. Na huyu ndiye Mungu nayemleta kwako, yeye matokeo yake ukimwamini bila kusita, bila kuingiziwa hoja zingine na wanadamu kwa sababu zao, Bwana atadumu kuwa pamoja nawe. Anasema bila imani haiwezekani kumpendeza. Yawezekana umeshindwa kumpendeza na Bwana akanyamaza kimya kwa sababu ya kuingiza vitu ambavyo sivyo. Maandiko yanasema katika sura ya 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Bwana Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Kwa imani akamtolea Mungu dhabihu kuliko Kaini, na kwa hiyo akashuhudiwa ana imani. Mstari wa 7, kwa imani Nuhu alijenga, Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, kwa jinsi alivyomcha Mungu, kwa jinsi alivyomcha Mungu. Nimetangulia kuambia imani ya kweli inaambatana na jinsi mtu anavyomcha Mungu. Kumcha Mungu ni hali ya kujitoa kwa utimilifu.
na kumwabudu kwa unyenyekevu, kwa hofu ya moyo. Hapo ndipo tunapotakiwa kufanya au ndipo tunapokosea. Anasema kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu, kuonywa na Mungu, akiisha kuonywa na Mungu, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana, katika habari ya mambo yasiyoonekana. Tumesoma mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nuhu, maandiko yanasema akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado. Maandiko yanaendelea kueleza ya kwamba kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina. Kwa jinsi alivyomcha Mungu, alivyompenda Mungu, alivyomwamini Mungu, alivyomkubali Mungu, alivyomtegemea Mungu, alivyomwishia Mungu, alivyomwelewa Mungu, akaunda safina kwa mambo yasiyoonekana bado. Hata ramani ya safina hakuwa nayo, lakini akamwamini Mungu mwenye kuweza kufanya mambo yasiyokuwepo yakaweza kuumbika. Safina haikuwemo katika mawazo ya Nuhu, lakini alipomwamini yule aliyemwambia, akakubaliana na mawazo ya Mungu aliye juu, akayaweka katika moyo wake, akajua anayesema ndiye, wala hawezi kusema uongo kamwe. Nuhu akakaa akawaza, safina ni kitu gani? Mungu akamletea ufahamu, akampa na elimu, akampa na maarifa namna ya kuifanya safina ili kuweza kuokoa kizazi chake chote, akiponya na maangamizi, maangamizi ambayo hakuyajua Nuhu yatakuwaje, ila aliyasikia wakati Mungu anasema tu ya kwamba dunia inaenda kugharikishwa, jambo ambalo lilikuwa halijawahi kutokea ulimwenguni. Lakini Nuhu akaliamini hilo neno, kwa kuwa aliyesema ndiye aliyemuumba, kwa kuwa aliyesema ndiye Mungu anayetawala. Akayashika maneno ya huyo aliyekuwa anamcha, yule aliyekuwa anampenda, akaweka moyo wake kwa Mungu aliyeamuru kwamba unda safina, bila kujua safina ikoje. Nuhu akaamua kukaa. Bwana akaamua kusema naye Nuhu ndani ya ndoto, sijui katika maono, Bwana akasema naye. Nuhu akaamua kuanza kazi ya kujenga safina kwa imani, na wala hakuambiwa ataijenga kwa muda wa miaka mingapi. Yeye alimwamini aliyesema kwamba aliyesema ni mwaminifu na lazima atakuja kufanyika tu. Miaka mingapi haidhuru, mimi sijui. Namwamini aliyesema, afanye leo asifanye leo, lakini namwamini kwamba atafanya, maana ndani yake hakuna uongo, kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Lile alilolisema lazima amelisema. Amesema atakuponya, atakuponya. Amesema kuna mwisho wa dunia lazima upo, na kwamba watu wake waishi kwa kumngojea yeye. Ishi wewe kwa kumngojea Mungu aliye hai. Hey, haleluya. Anasema imani ni kuwa na hakika. Hakika ni uthibitifu, ni hali ya kutokuwa na mashaka, hali ya kutokuwa na wasiwasi, hali ya kutomtilia hofu Mungu aliyesema. Unamthibitisha ndani ya moyo kwamba huyu ndiye nani mkuu zaidi ya mambo yote, aweza kufanya mambo ambayo hata sina, Lakini nikimwomba anaweza kutenda, aweze kufungua mlango mahali pasipokuwa na mlango, aweze kuondoa mambo yaliyonilemea ambayo ni mazito kama jiwe. Kwa kuwa aliyesema ni Mungu, naweka ufahamu wangu wote kwake. Atende leo sawa, akitenda kesho bado atabadilika, atadumu kuwa Mungu yule yule, maana yeye neno lake halibadiliki. Maandiko yanasema mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana ladumu milele. Nisikie wewe unanitazama, imani yako ikoje? Hiyo ndiyo shida yako, maana hujajenga misingi wala hujaweka mizizi ndani ya Mungu aliyekuita. Hata wokovu wako unacheza kama machela, ni wokovu unaotembea kama wimbi. Ukikuta na jambo hili unabadilika. Una wokovu unaobadilika kulingana na mazingira ya dunia. Wokovu wako unabadilika kulingana na mazingira ya dunia. Wakati Mungu tuliye naye, yeye habadilishwi na mazingira ya dunia, lakini lazima wanadamu tusimame katika yeye, kumtazama yeye jinsi alivyo, Bwana asiyebadilika. Na wewe sikia, hutakiwi kubadilika kutoka kwenye imani hiyo. Maandiko yamesema wakibadilika, roho ya Mungu haina furaha na wewe. Hivyo ni rahisi Bwana kukuacha, kwa sababu ni mtu unayebadilika badilika kama kinyonga. Bwana afurahishwi na watu kama hao. Maandiko yamesema imani, imani, imani. Nazungumzia juu ya imani ya kweli, sijui ulicho nacho. Je, hujapotoka kwenye hiyo imani? Hakuna vitu ambavyo umepokea unavyovitumia zaidi ya kumtumainia Bwana. Imani, sikia, imani inatenda matendo makuu katikati ya watu. Imani inafungua vifungo vyako. Imani anasema ni kuwa na hakika, hakika, uthibitifu wa mambo yanayotarajiwa. Kutarajia ni kutazamia. Kutazamia ni mambo ambayo hayaonekani au ambayo hayapo, lakini imani ikayaumba, imani ikayatengeneza. Imani yako leo iumbe jambo hilo linalokutesa. Umba imani yako, na Bwana mkono wake upo, wala sio mfupi, anaweza kukuokoa. Hata sasa ukiumba imani ikathibitika, Bwana atatenda. Na mhubiri Mungu anayetenda, Bwana anayejibu, Bwana ambaye tukimtumainia yeye anatenda, tukimkimbilia anafanya. Yesu Kristo anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, hakika kuyathibitisha. Halafu anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana ni kitu kilicho wazi, kisichokuwa na uficho, kinachoonekana kwa imani kikajulikana. Anasema ni kuwa na hakika na mambo yaliyoko mbele, yani yanayotarajiwa, yaliyoko mbele ambayo bado hujayaona. Bayana yako wazi, hayo mambo yasiyoonekana. Ndio maana akasema mwenye haki wa Mungu lazima aishi kwa imani hiyo ya kutazamia mambo mbele yako, hayo yaliyofichika mbele yako, hayo sio yajua mbele yako, hayo unayoyaona magumu mbele yako, ukamwamini Mungu mbele yako. Anasema ukawa na hakika, ukaweka wazi kwamba Mungu atafanya. Msikilize Nuhu, alikuwa na mambo mbele yake, jambo lisilowezekana. Akaisikia sauti ya Mungu kwamba ujenge safina. Nuhu akaenda msituni, kaenda kakata miti Nuhu, kwa jambo lililogumu lisilowezekana kwa mawazo yake na akili zake, lakini alimwamini yule wa kuaminiwa.
ambaye namhubiri kwako leo. Mungu wa kuaminiwa, Mungu wa kuaminiwa. Ukimwamini Bwana anatimiza ahadi zake kama alivyotimiza kwa Nuhu. Mvua ikaja, Nuhu akaokolewa. Bwana akuokoe leo kwa imani ulionayo. Bwana akupe kibali leo. Kwa hiyo Nuhu akajenga safina, na mwenye imani hakati tamaa, ajapochekwa, ajapobezwa, ajaposutwa, maana anamjua aliyemwamuru, anamjua aliyemwambia. Nuhu hakusikitika wala hakugombana na wale watu. Wewe liamini hilo, hata kama watu wakikwambia imani hiyo huwezi kufunguliwa, mwamini Mungu aliye hai. Bora kabaki hivyo kuliko kupokea vitu ambavyo si vya kimungu ukatupwa jehanamu. Yesu Kristo akupe kumuona leo. Hivyo Nuhu akajenga safina ndefu. Maandiko anasema mikono 300, mita 300. Nuhu anajenga, jua linakuchwa, Nuhu anapumzika, wala hakatamaa. Watu wanakuwa wanasema huyu naye kachanganyikiwa. Anaona Mungu hachanganyikiwi, anaenda anagonga misumari. Nuhu anajenga, kisha kaanza kupandisha, kaweka hiyo floor ya kwanza, Nuhu akafunika ile safina. Watu wanaona nacheka, wanaendelea na mambo yao. Lilikuwa ni jambo gumu kwenye fahamu za kawaida, kitu ambacho hakijawahi kutokea duniani, hajawahi kukiona kitu kama hicho, lakini anafanya kwa kuwa Bwana amesema, akaamua kufanya. Kwa Nuhu akajenga safina, hatimaye akaokoa familia yake. Kwa anasema imani ni kuwa na hakika, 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 hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa shida yetu iko hapa. Kwa nini Bwana anakuwa na mashaka na watu? Watu leo wamwamini Mungu kwa imani, sio kwa imani na kwa kuwa na hakika na mambo yasiyoonekana. Wanataka mambo yanayoonekana. Hiki ndicho kinachosababisha Bwana waache watu, maana wamekuwa na mashaka na imani ya Bwana. Katika hicho kitabu cha Wakorintho wa pili, nianze ile sura ya 5 mstari wa 7, anasema maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Twaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Ukiona jambo kasema ninaliamini, hiyo sio imani. Mfano, mtu ameshikilia hirizi anasema naiamini, hiyo sio imani. Hiyo sio imani. Hicho ndicho kinachotutesa. Watu wanaabudu miungu, mashetani, wanaabudu majoka. Leo watu wanaabudu majoka, lakini hawaachi kwenda kanisani, na wanakuambia wana imani. Juzi nilikuwa Tabora, nilikotokea Tabora, kaenda mpaka Burundi, nikarudi. Leo tuko hapa tunaonana. Nikapata ushuhuda wa mtu mmoja kwamba na yeye alikuwa anaabudu kama wanavyoabudu, lakini kumbe mshirikina, hana imani ya kweli kwa Mungu wake, na hivyo Mungu hakuwa na furaha naye. Nikasikia habari kwamba alikuwa anafuga joka kubwa yeye na mke wake. Siku moja akaita mafundi kufanya marekebisho ndani ya nyumba. Kulikuwa na mlango ambao hupaswi kufunguliwa, na jambo hili limetendeka mwaka huu. Baada ya hapo, yeye na mke wake wakatoka.
Fundi kwa bahati mbaya, pasipo kujua mlango ambao anatakiwa ufungue, akafungua mlango ambao sio. Ni ushuhuda niliyopewa. Likatoka joka, joka likatoka joka. Watu wakalishangaa, wakaona joka linatembea. Haya maneno sio yote wa Tabora, wako watu wanaishi na majoka tele. Hii ni imani ya kuzimu, imani iliyokufa, imani ya mashetani. Ukijua joka ndo sura ya shetani. Wanasema lilipotoka, yule mwenye nyumba akapata habari na mke wake, wakakimbia kuja na liona linatoka. Wanasema walioshuhudia, wanasema yule baba na mke wake wakavua nguo akabaki uchi, wakapiga magoti mbele ya ile joka, kulibembeleza joka lirudi, halitaki, wakabaki uchi. Sijui imani yako ni nini wewe. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Wanavua nguo, hawajawahi kunyenyekea mbele ya Mungu kwa namna ile. Sura ya 4 wa Korintho wa pili ule mstari wa 16 anasema, kwa hiyo hatulegei, kwa kuwa tuna imani ya katika Kristo Yesu, hatuwezi kulegea. Kulegea ni hali ya kukata tamaa. Usilegee wala usikate tamaa. Usilegee katika imani ulionayo, shikilia ulicho nacho. Anasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. 18 anasema tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Na hapa anasema tusiviangalie vinavyoonekana, na maandiko anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Na anasema tusiviangalie vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Anasema vinavyoonekana ni vya muda tu, ila visivyoonekana ni vya milele. Niende katika ile sura ya 12 wa Waebrania. Anasema basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio, yani tukimbie kwa saburi, kwa uvumilivu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu. Wewe unatazama mambo mengine. Anasema tukimtazama Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani. Tukimtazama Yesu, anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema tusiangalie mambo yanayoonekana, maana ni ya muda, bali yasiyoonekana. Anasema tukaze mwendo, tupige mbio, tukimbie kwa saburi, japo miili yetu inachakaa, bali japo tunapata dhiki, lakini tujipe moyo, tuvumilie, tupige mbio, tukimwendea Yesu, tukimtazama Yesu aliyeanzisha hiyo imani, tumtazame yeye, maana hivi tulivyo navyo ni vya muda. Na nena mara nyingi juu ya mambo ya muda.
Hapo ndipo watu wamesababisha Bwana asiwe na furaha nao, maana hawana imani ya kumtazama Yesu, hawana imani ya kumngoja Yesu, hawana imani ya kumwachilia Yesu mlango akafanya kazi kama alivyofanya Nuhu. Lakini wanataka kuona mambo papo kwa hapo, ndio maana wanakimbia. Leo mnatembea tena, waheshimiwa wazima, mumepewa vichupa vya mafuta. Hili neno nalihubiri mara kwa mara, uache, acha. Mungu ana furaha na wewe, na hivyo utaomba wala utasikilizwa, kwa sababu umeshindwa kuishi kwa imani. Umeshindwa kupiga mbio kumfuata yeye alianzisha imani, Yesu Kristo. Umeishi kwa vitu vinavyoonekana. Imani ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa, baina ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunaomba kwa imani, pepo anatoka kwa jina la Yesu, kumwamini aliyesema mtakemea pepo watatoka, sio kupaka mafuta. Hayo ni mambo yanayoonekana. Sijui kama unanielewa wewe mwanamke, unanielewa wewe baba? Sio kupakwa mafuta, ni mambo yanayoonekana, ni ya muda. Ndio maana ukioga naisha, ukinyeshewa mvua naisha, lazima uendelee kutafuta. Lakini imani ya Yesu haishi, haishi, haishi. Maana mafuta mnayopewa lazima kila leo mwende kukanyaga, vinginevyo ungelishakuwa umeacha kukanyaga mafuta, usingelikimbilia kukanyaga mafuta kila leo. Lakini imani ya Mungu akikuponya, makata arudi tena, pepo hawarudi tena. Bwana anaweka ulinzi ndani yako. Kwa anasema vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya kudumu, ni vya milele. Mfano, natembea na kichupa. Siku moja nikawa nimepakiwa kwenye gari ya mtu mmoja, nilikuwa naomba naye katika kufurahia yale maombi, naye akataka kunipa zawadi. Yuko anaendesha gari yake, nimekaa pembeni mwake, amefurahi sana, Mungu amemtendea. Katika kutaka kuona Bwana amemfanyia, naye akatoa kichupa cha mafuta, kichupa cha maji. Sema mchungaji, nami na zawadi na kupatia haya maji, maji ya baraka ya kufungua mizigo. Kamwambia, nimekuombea kwa jina la Yesu, bado unatembea na maji ndani ya gari. Ni mtu mwenye mashaka kidogo kwa naamini na kidogo kwa naamini. Kamwambia hivyo, sipokei, siwezi kumchanganya Mungu na maji. Yesu Kristo akamwambia yule mwanamke, akasema haya maji utaendelea kuchota, lakini maji yangu utakayokupatia yatakuwa yakibubujikia uzima ndani. Sasa leo hatuwapi watu maji ya ndani yanayobubujikia uzima, tunawapa maji ya kunywa. Kunywa ondoa mikosi. Hakuna maji yanayoondoa mkosi. Erevuka wewe mtu wa Mungu, hakuna, hakuna, hakuna. Yesu anasema ili usiendelee kuchota maji haya ukaendelea kuwa na mizigo ya dhambi, anasema nikupe maji ya uzima yanayobubujikia uzima wa milele. Hayo maji unaonipa kunywa, sijui maji ya ukombozi, hayabubujikii uzima wa milele. Ni vitu vinavyoonekana, vina ukomo kwa muda tu. Sikia nikwambie, hawa wanaogawa hivi vitu wakifa na imani yao imekufa, imekufa, imani yao imekufa, na watu wao wengi watatawanyika. Wanaogawa mapepo wakifa, imani yao imekufa. Hata wanaomwamini wamekufa, maana tumaini lenu pia linapotea. Maana mliyemwamini mnamuona mwenye kugawa mafuta, baada ya kumwamini Mungu anayetoa uhai uzima bure, unamwamini huyo akifa, naye matumaini yako amekufa. Ndio maana Bwana kufurahi, maana umeweka imani kwa wahubiri wa namna hiyo, wenye kutoa mafuta wakifa na wamekufa, na imani zao zinasambaratika. Wewe ni shahidi, wako wengi wamefanya hivyo, na sasa wamebaki kwenye njia panda, kwa sababu hawakuweka mizizi kwa imani ya kumtegemea Mungu. Wanategemea mafuta, wanatembea nayo. Anatembea akiangalia, anasema ukipata dhiki, ukipata shida, ukiona toa kichupa tu, halafu mimina mafuta. Kwa nini imani hiyo?
Mambo yanayoonekana hayawezi kukusaidia kamwe. Geuka wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Geuka, mwamini Yesu Kristo. Anasema tujapopita katika dhiki, lakini hiyo dhiki ni ya muda kitambo. Kaza kumtazama Yesu aliye hai, tukimwangalia yeye, tukipiga mbio kumwendea yeye, huku tunaweka kando kila mzigo unaotuzonga. Shida ni mzigo wa dhambi unakutesa, weka kando, piga mbio, mwendee Yesu Kristo, mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake kwa subira, kwa kumngojea Bwana, kwa kumtazamia Kristo Yesu, aje amwinue, aje amtoe kwenye hayo mateso. Yupo Yesu, yupo Yesu. Hawa wanadamu na wakimbilia, siku moja watazikwa. Ni Yesu tu aliyezikwa alafu akatoka. Wale wale waliomzika wakamuona anatembea kwamba ni yule, waliweka na ulinzi lakini akatoka. Kimbilia kwa Yesu leo. Uwe na imani thabiti ndani ya Yesu. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema mwenye haki wake aishi. Kuishi ni kuvumilia, kudumu, kuwemo katika Kristo Yesu pasipo kusitasita. Anasema akiwa na mashaka, roho ya Bwana pia haina furaha na wewe. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana, maana ni vya muda kitambo. Unavyo vinavyoonekana, unatembea na vitambaa vinaonekana, kesho na kesho kutwa kitachakaa, kitachakaa tu, kitachakaa, kitakuwa kikuukuu, utanunua kingine. Sasa inakuwa kama imani za makuhani kipindi kile, kwa sababu lazima waingie na vitu kule, na yeye lazima afungwe kamba. Zaidi ya hapo hakuna imani, na yeye lazima aende na damu ya kwake ajitakase kwanza. Hao wengine tunaowaendea nao maisha yao yanajulikana, sipokuwasema, lakini Mungu anajua. Imani yako umeiweka wapi? Wewe imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Una imani ya kutarajia mambo usiyoyaona? Mbona umeshindwa kuvumilia kama huyaoni ukamngojea Bwana? Umekimbilia imani zingine, sasa unatembea na udongo, umejaza udongo ndani ya nyumba, udongo kwenye makopo. Nikasikia mtu mmoja akasema nimepewa udongo huu na nabii, na ananiambia ni udongo wa nyayo zake. Halafu anasema niweke ndani ya glasi, niwe naweka maji, ule mchanga ukija kutukisha kutua na kunywa yale maji na kuwa nimepokea baraka nabii. Hiyo ni imani ya shetani, achana nayo, sio ya Mungu hiyo. Kunywa udongo wa nyayo za nabii sio imani ya Mungu. Unaona mambo hayo? Ndio maana Mungu hana furaha na wewe. Umekunywa maji lakini bado uko vile vile. Geukia kwa Yesu Kristo. Najua huzai, usiende tena kwa mganga wa kienyeji akakuweka kwenye kijumba chake kile cha full suit kile, ukaishi humo, ukatoka huko na ujauzito, kumbe mimba ya mganga wa kienyeji. Mnamdanganya mume wako tayari na ujauzito, maana mimba ikiingia tu unahisi ni mjamzito, unatoka kwa mganga unarudi nyumbani kwako. Na wewe mwanaume umepumbazika vipi kuacha mkeo kwenda kuishi kwa mganga wakati mke ni wa kwako? Hiyo ndio shida yako. Kaa na mke wako, hukumolea mganga mke wako, mtoe huko, mtoe, mtoe. Na wewe mama usiende huko, kwa jina la Yesu erevuka, umjue Mungu aliye hai. Imani yako iko wapi? Yuaja Yesu Kristo. Kristo Yesu akupe kumuona, akupe kumjua, akupe kumthamini, akupe kumpenda, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Funika macho yako. Umefunika macho yako, weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Wakati umefunika macho yako, umetulia, unaitazama imani yako ndani yako, kuangalia, je, hii ndio imani ambayo Bwana ameisema? Ina faida gani kwangu? Maana lazima imani ilete faida kwako, ikuokoe na ikuponye, ikuweke mahali palipo juu, ikubarikie. Imani ya kweli lazima ina matokeo. Sasa wewe unatazama vitu gani? Imani ni kuwa na hakika mambo yanayotazamiwa, yasiyoonekana, yanayotarajia. Anasema tusiangalie vinavyoonekana. Baba Mungu, mbariki mama huyu na baba huyu na kijana huyu, mpaka hata watoto walioko hapa. Wape ufahamu, wape kukuona wewe. Weka imani thabiti ndani yao, wapate kusimama katika nguvu ya kweli na imani ya kweli. Wewe unayenisikiliza, unayenitazama, rudia maneno haya, rudia kutoka katika moyo wako. Iamini imani hii. Muone Yesu asionekana kwa macho, lakini moyoni mwako muone yuko pamoja nawe. Umuone anakusamehe dhambi, muone anatoa mizigo yako, muone anakuondolea mateso haya.
Sema, Mungu mtakatifu, ninakushukuru. Nimekuwa na imani, lakini pia nimekuwa na mashaka. Na kwa sababu hiyo moyo wako umekuwa hauna furaha nami, na kwa kuwa hukuwa na furaha nami, sikupata kibali mbele yako, na hivyo sikuonekana machoni kwako. Nimesikia injili hii leo, ninageuka. Nataka nikuamini wewe uliyekuja tuwe na uzima, kisha tuwe na tele. Nisaidie Bwana kukujua na kuipokea imani thabiti itokayo kwako. Nikutarajie na kukuona wewe, wala sio kukumbatia vitu vinavyoonekana ambavyo ni vya muda kitambo vinapita na haviwezi kunisaidia. Nataka unisaidie Yesu. Ingia moyoni mwangu, badilisha maisha yangu, uniokoe niweze kukuelekea wewe kuanzia leo. Nitenge na miungu, nitenge na ibada ya sanamu, nikutegemee wewe daima. Yesu Kristo ujae, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Mungu kwa ajili ya watu wote hawa. Asante kwa wokovu ulioutenda kwao. Uwabariki na kuwainua, na waweka mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba niangalie hapo ulipo ili uijenge imani yako ya kweli. Tafuta mahali imani ya kweli inafundishwa. Fahamu unazo, akili unazo, na macho yako yanaona mambo yanayotendeka, na masikio yako yanasikia. Na Mungu amekupa ufahamu wa kupambanua mema na mabaya. Na kwa sehemu tu nimekudokeza, imani ni ile isiyoonekana. Wewe unaamini mafuta ni mambo yanayoonekana. Bwana hanafurahi na wewe. Sasa tafuta mahali kwa kwenda kuabudu. Yako makanisa ya EAGT tele karibu kila kijiji nchi yetu. Fuate mchungaji huyo, mwambie nataka imani ya kweli yenye kuniokoa, imani ya kumtegemea Kristo Yesu. Niishi katika hiyo. Nimekuwa na imani lakini nimekuwa pia nategemea mambo mengine. Naomba mchungaji uniombee. Mchungaji huyo atakuombea. Na kama humjui mahali alipo, utanipigia tu namba ya simu, nitakuelekeza nami nitamtafuta huyo mchungaji. Kama halipo kanisa kama hilo, tafuta makanisa yoyote yanayoabudu katika roho na kweli, yasiyokubali miungu ya mafuta na maji, yasiyotumia vitu vinavyoonekana, bali wanaomuomba Mungu katika roho na kweli. Hao wataweza kusaidia. Ufanye hivyo, utanipigia simu kwa namba ya simu nitakayoitaja baada ya muda si mrefu. Sasa niende kuomba kwako. Wewe baada ya kusikia mafundisho ya imani, rudisha imani yako kwa Mungu. Ondoa imani yako kwa vitu ulivyo navyo, ili Bwana aweze kukusaidia. Elia aliwaambia wale watu ya kwamba mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Ikiwa Mungu kama ndiye Mungu, mwaminini yeye. Ikiwa Baali ndiye Mungu, mfuateni yeye. Kwa lazima umwamini Mungu. Mwamini Mungu aliye hai. Uchaguzi unao, kuachana na miungu. Nikiomba bado una hirizi, nikiomba bado umeweka mafuta, una miungu miwili, maana huyo naye ni Mungu na vitu vinavyoonekana. Ili kusudi Bwana akusaidie, tupa kimoja, tupa Mungu mwingine, baki na Mungu mmoja. Imani isiyo imani ya matendo, imani inayotarajiwa isiyoonekana kwa macho, lakini yenye nguvu katika kutenda. Ndio nataka niombe kwayo kwa ajili yako. Achana vitu hivyo, vitakupoteza bure. Nauliza tena, hao wanaokupaka mafuta na maji wakifa, wanaokulisha keki wakifa, nani atakulisha keki? Umeendelea kufunika macho yako. Weka mkono wako mahali unauma. Weka, kama ni shingo weka, kama ni macho weka, kama ni ulimi, ni bubu hasemi, ainue, mwambie ainue ulimi wake. Weka mkono, kidole chako chini ya ulimi. Kama ni masikio, ingiza vidole ndani ya masikio. Kama ni magoti, weka kwenye magoti mikono yako. Kama ni moyo, weka mkono wako. Kama ni nyayo, au kama unahisi udhaifu mwili mzima, basi weka kwenye moyo wako. Nami naomba Baba, nimenena juu ya imani itendayo kazi juu ya watu wote wanaonitazama, kwa ajili ya mashaka ambayo yamekaa ndani yao, na wameona vitu vinavyowatisha, dhiki na mateso na njaa, hata wamepotoshwa kwa imani sio kwa kweli, kupokea vitu vinavyoonekana. Sasa wanatembea na vitu kama hivyo, mahirizi na chale na mafuta, wakaiacha imani ya kweli. Leo wamesema nao Bwana, nataka kuomba juu yao ombi hili. Mungu utendaye miujiza, Bwana ulipae, Bwana ufunguaye uweze kuwafungua katika jina la Mtakatifu Yesu Kristo. Naomba wahurumie, maana walitenda kwa kutokujua na kutokuwa na mafundisho, lakini wapo walioelewa, wameamua kuacha hapo hayo leo na kugeukia wewe. Wapokee kama walivyo na uwainue na upokee mahitaji yao, uwasikie na kuwajibu. Beba dhiki zao, beba mateso yao, wafungue kutoka katika hayo mateso kwa jina la Yesu Kristo. Maana tumekugeukia na kutazama wewe, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani, roho za mateso, mashetani ya sura yoyote, roho za kuzimu, imani potofu, imani za wafu, imani za mashetani, imani za mizimu zilizopagaa watu na kufunga fahamu zao wasiwe na imani ya kweli, mumeteka fikira zao. Sasa nakemea hizo imani ndani ya fikira hizo na fahamu zao. Hizo fahamu zifunguliwe leo. Tunateka fikira hizo na kuzikomboa, zimrudie Yesu Kristo aliyeziumba. Hivyo imani za mashetani, imani za mizimu, imani za hirizi, imani za maji, imani za udongo, imani za mafuta na kuapisha, nyie ni vitu, ni miungu mnaoonekana mbele ya watu. Naleta imani isiyoonekana ambayo tukiomba kwa jina hilo la Yesu Kristo mwenye kuanzisha imani hiyo, watu wanafunguliwa sasa kwa jina la Yesu, kwa imani ya Yesu yenye kuponya. Yesu yule yule aliyefukuza mapepo leo afukuze pepo lako. Yesu aliyeweka mikono kwa wagonjwa wa homa na malaria na wakafunguliwa, Yesu akuponye leo. Yesu aliyeinua vilema, Yesu akuinue leo. Yesu aliyeponya waliopinda na migongo, Yesu akuponye leo. Yesu aliyefungua aliyokuwa na vibiongo ndani ya mgongo ya kifuani, Yesu akufungue leo kwa jina la Yesu. Yesu aliyefungua viziwi, Yesu akufungue leo. Kiziwi funguka, bubu useme, macho yaone, viziwi vipofu wapate kuona, wenye kuteseka na vichwa, kichwa kikome, uponywe kwa jina la Yesu Kristo, kwa imani ya Yesu, imani tarajiwayo, imani isionekana kwa macho. Yesu akutende. Mkono wa Mungu usionekana kwa macho, usiokuja kwa sura ya mkono wa mwanadamu, sasa ukuponye. Mkono wa kugusa sio mkono unaogawa mafuta ya chumvi, wala chumvi, ni mkono wa uzima, mkono wa uzima utiaye uzima, ukutie uzima leo. Huo mkono ukuinue. Bwana akuinue kwenye kazi zako, akuinue ndani ya nyumba yako, kwenye biashara zako, kwenye duka lako, kwenye genge lako, kwenye biashara ya namna yoyote ya kusafiri nje ya nchi, kwenye maduka ya jumla. Bwana akuguse. Kama uko kwenye biashara zako na unatazama TV hii, yaamini maombi haya, mwamini Bwana, ondoa vitu vingine ambavyo umekwisha kuviweka ili Bwana alinde shughuli zako kwa jina la Yesu. Toa kwenye mizigo hayo mambo uliyoyaficha kwa jina la Yesu, toa, halafu Bwana aingie. Baba waguse, Bwana wabariki, Bwana watunze kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wenye kuwatendea rehema watu wanaokuijia, kwa kuwa wamekugeukia. Bwana wapokee, inua shughuli zao, huisha mambo yao, huisha roho zao kwa jina la Yesu. Funguka, uwe mzima, pokea, pepo zitoke, wasiozaa wazae kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, nakushukuru kwa kuwa umetenda. Baada ya maombi haya nitasikia shuhuda kwa watu uliowafungua. Watasema kwamba imani yao imewaponya, imani yao imewaokoa. Tenda muujiza katika maisha yao, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kristo Yesu akufunike. Bwana akulinde utokapo na uingiapo. Bwana awe shahidi wa mambo yako, awe shahidi wa kazi zako. Mkono wa Bwana usikupungukie tena, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.